Ni katika shule ya msingi ya wasichana ya St Mary's mjini Machakos ambapo mwakilishi wa kinamama katika kaunti ya Machakos, Kamene Kasimbi, ametoa onyo kwa wanaofanya biashara haramu nje ya shule. Kamene akiwataka wanaouza dawa za kulevya nje ya shule kukamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria, kwani wanahatarisha maisha ya wanafunzi kwa kukiuka sheria zinazowalinda wanafunzi hao.
Hiyo maneno nimefurahia kwa sababu nimeona chief ameibeba na ile uzito nilikuwa nikitaka kusikia. Kama kuna kitu najua na ninaweza pita mtu na tuende mbali sana ni kutangamana ama kucheza na hawa watoto wetu wadogo, hawa wasichana. These are our gene. These are our jewelries. We treasure them. Let's take care of them.
Kamene amesema kuwa kuna baadhi ya wanaume wanaoingia ndani ya shule za wasichana bila idhini yoyote kwa madai kuwa wanasaka sehemu za kujisaidia, akisema kuwa yeyote atakayepatikana ndani ya shule bila idhini atakamatwa na kuchukuliwa hatua.
We have given the county commissioner's office, tumepatia hao wengine wote viongozi, will give them time, si ndio? Na kila kitu inakuanga na time frame. How long will it take before they evacuate from pale mbele watoto? Na tunajua kuna sheria ile inasema hakuna bangi na suppose kuvutiwa hapa karibu na mashule. Yes or no? Wacha kuuzwa. Sasa ni kuuzwa na tena tunasikia hiyo smell, hatuitaki hapa.
Aidha, Kamene aliwahakikishia wanafunzi wa kike kuwa serikali ya kaunti ya Machakos inawajali na kuwahakikishia uungaji mkono, huku akiwasihi kutia bidii masomoni.
Our journey began today morning in St. Paul's Primary and Junior School in Mavoko. And now we are honored to continue to launch at this school, St. Mary's Primary School. This initiative is made possible through the support of our President, His Excellency Samoei Ruto.
Viongozi walioandamana naye akiwemo chifu eneo hilo Joshua Kimeu akimhakikishia kuwa serikali itawachukulia hatua kali wote wanaohusika na kumshukuru kwa usambazaji huo wa taulo za hedhi.
Nataka tuwachukulie makini na mkono wa sheria. Kama wewe unaingia kwa hiyo shule na kutembea kwa washroom ya watoto, na kuambia kutoka leo, kama utakamata kwa hii shule, utaambia wale wengine, ukiwa unakula cabbage huko na ukari huko chini.
Mwakilishi huyo vilevile amesema kuwa serikali yake itasambaza taulo hizo katika maeneo bunge yote ya kaunti ya Machakos. Dennis Mwendo wa Undugu TV.